Mimi na wewe basi tuliokuwa mbali na yeye kwa sababu ya ile sadaka aliyoitoa, tumrudie tena katika jina la Yesu. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Yaani Mungu alitupenda baada ya anguko. Yaani Mungu aliumba mwanadamu, alafu akaanguka huyu mwanadamu. Lakini hata kwenye anguko Biblia inasema bado Mungu alizidi kufanya nini? Kumpenda mwanadamu. Biblia inasema upendo huo ukazidi sana kwenye kifua na kwenye maisha ya Mungu. Biblia inasema Mungu akashindwa atafanyaje basi ili amrudishe mwanadamu katika himaya yake. Biblia inasema alipokuwa amekaa akiangalia amrejesheje mwanadamu, akaona nguvu ya kushinda hii roho ya dhambi ili mwanadamu anirudie ni pale tu mimi kama Mungu nitatoa sadaka ya ukombozi juu ya huyu mwanadamu. Hapo ndipo Biblia inasema Yesu akatolewa kama sadaka, akabeba makosa yetu na dhambi zetu msalabani, akafa kifo cha aibu, akafanyika alivyofanyika msalabani. Mimi na wewe leo tukaokoka. Kumbe basi hii ni kusema tu kwa lugha fupi ya kwamba kama hapakuwepo na sadaka ya Yesu, kama sio Yesu alikubali kujitoa sadaka, ni kusema mimi na wewe tungalimo bado katika nini? Katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inatakiwa tumpende na tumshukuru Yesu sana, maana alitulipia fidia ya kile ambacho tulitakiwa sisi kulipa. Alitubebea makosa ya yale ambayo sisi tulitakiwa tufanyeje, tuyapitie. Nataka kuzungumza leo habari ya nguvu ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya nguvu ya sadaka. Hiki ni kitu ambacho nimekuja kugundua. Kanisa la Walokole hawakijui sana. Kanisa la Walokole wanajua sana kuomba na kufunga, alafu na kuteketeza na kuchoma na kufanyaje, hayo mengine. Wanajua sana kuteketeza, kung'oa na kuharibu. Kanisa la Walokole linajua sana. Ukimwambia mtu mlokole tunafunga na tuomba na tunaomba, hiyo sio shida kwake, maana amezoeshwa hiyo. Lakini kuna kitu pamoja na kung'oa na kuvunja na kuteketeza, pamoja na kufunga na kuomba, kuna kitu cha ziada ambacho ungechukua ushikilisha ufanyeje? To join together, yeah. Ushikamanishe na hicho unachojua, matokeo yake yanakuwa makubwa na ya haraka na upesi sana katika jina la Yesu. Mwanadamu alipokosea, imagine kama Mungu wa mbingu na nchi anajua kutoa sadaka ili anachokipenda kimrejee. Naomba niulize tu kwa kuuliza tu polepole tu, hivi ni vitu vingapi wewe unavipenda kwenye maisha yako unatamani uone vikitokea? Ndio naamini. Haujanipata? Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, akashindwa afanyaje mwanadamu amrudie, akaona njia mbadala ni sadaka. Na mimi nauliza, ni vitu vingapi kama mwanadamu unavipenda na hali viko ng'ambo ile, unavipenda na hali viko mbali na wewe, unavitamani vije uliko, lakini huna uweza? Ni vingi ama hakuna, ama ni vichache? Hii injili ni ngumu ama ni mimi sijaweka Kiswahili changu vizuri? Ni vingi, ni vichache ama hakuna? Sasa ujibu hivyo, nauliza tena, ni vingi hivyo ama ni vichache ama hakuna? Ni vingi. Hivyo hivyo ndivyo alivyokuwa Mungu. Wanadamu walikuwa wengi, lakini wako mbali sana na yeye. Akiangalia kati yake na mwanadamu wakati huo, palikuwa na tofauti kati yake na Mungu, tofauti kubwa sana. Mungu akaona sadaka ndiyo njia mbadala pekee wa kumvuta huyu aliyekuwa mbali, na nguvu ya sadaka imlete, imsogeze ije kwake. Ndivyo ilivyo hata leo. Hivyo vitu ambavyo umesema ni vingi, vilivyo mbali na wewe, unavyovipenda, unavyovitamani, unasema laiti vingekufikia hapa, hakuna njia mbadala, njia pekee ni sadaka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Injili, mhubiri wa kawaida kwenye kanisa lake ni ngumu sana kuhubiri, maana injili ilishatapeliwa na ikaharibiwa. Mhubiri akisimama akihubiri habari ya sadaka, watu wanasema tu mchungaji, inaonekana dalili sio nzuri, anahitaji nini? Pesa. Mimi sihitaji pesa. Ni kitu nimekaa kwenye hii madhabahu, nimefanya utafiti wake kwa muda sasa, mpaka nikamwambia Roho Mtakatifu, sitaita mgeni anisaidie kuhubiri hii nitaichapa mwenyewe kwenye madhabahu, maana ufunuo wake ni mimi niko nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Yake au roho yake upate majibu katika jina la Yesu. Lakini kwa sababu ya utapeli kanisani, habari ya sadaka ilishachafuliwa. Kwa sababu ya wachungaji na wahubiri matapeli walishaharibu sadaka. Lakini sikia mtoto wa Mungu, nikuambie, sadaka ina nafasi yake katika maisha ya kiroho, tena sio nafasi ndogo, nafasi kubwa. Sadaka sio kitu cha hiari kwa Mpentekoste. Sadaka is a must do thing. Yaani sadaka, nikisema sadaka naongelea lugha ya jumla, maana ndani ya sadaka kuna kama aina 13 za sadaka. Na wacha nikushangaze leo, kila sadaka ina kazi yake. Kila sadaka ina kazi, kila sadaka ina kazi yake. Ni Wapentekoste tu hawajui sadaka ina kazi yake. Ndio utaona anashindwa kutoa fungu la 10, anaweka kwenye sadaka, anaweka kwenye hilo fungu la 10 analichukua, anagawa, anaweka kwenye sadaka ya shukrani, sadaka ya hiari na sadaka nyingine ya sijui ya malimbuko. Lakini wacha nikwambie leo, laiti Bwana akakupa ufunuo wa nguvu ya sadaka, usingecheza na sadaka katika maisha. Mimi nimeona watu wakiteswa kibiashara kwa sababu tu ya kukosa kumakinika katika kulipa fungu la 10 kamili la kazi wanayoifanya. Maana shetani ni mshtaki kwa watu wa Mungu. Wakati ambapo hautoi fungu la 10, sadaka yako ya fungu la 10, Bible inasema linafanya yule mharibu asikuharibie biashara. Ndio inafanya mturutubi akija usiku hawezi kuroa kibanda chako. Ndio inasababisha hata ungempa mtu chenji leo shilingi 1000 yako apeleke kwa mganga, haiwezi ikafanyiwa ibada pale, maana imegusana na madhabahu ya Mungu. Lakini leo jambo la ajabu sana, ninafanyia mtu deliverance hapa, ninasikia pepo anasema huyu tulimtesa, mlifanyaje? Tulichukua 1000 yake tukapeleka kwa mganga. Shame, yani ni kitu cha aibu sana kwa Mpentekoste. Hii ni kusema na kumaanisha huyu Mpentekoste pamoja na kuwa anafanya biashara, lakini halindi biashara yake kifungu la 10. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Nikiongea mambo ya sadaka hapa, naongea habari ya lugha ya jumla. Lazima kama mtu wa Mungu ujue kulipa fungo lako la kamili kwenye madhabahu, maana linatetea nini? Biashara. Jana tulikuwa naombea mtu hapa, Sukuta alicheka sana. Sukuta yuko hapa. Jana tulikuwa naombea mtu hapa. Pepo ikaniambia, "Pastor, tunakuheshimu na tunakujua, mapigo yako hatutaki kuvumilia, tunaenda. Lakini huyu ni kesho tu, tutarudi kwake kesho." Nikamuuliza kesho gani? Akaniambia nasema hivi kesho tunarudi kwake. Nikamuuliza mtarudi kwa njia gani? Ah, haka katoa fungu la 10, tutapitia hiyo milango. Mpaka shetani anakushuhudia, anajua utoaje fungu la 10. Imagine mpaka shetani na ushuhuda wako anajua katika habari za fungu la 10 wewe. Kwa hivyo Pastor Lucy, hata nikiomba hapa nitazeeka, maana wewe umeshaamua fungu la 10 hautatoa. Naye shetani hapo hapo ameamua utaenda kwa Pastor Lucy, anakuchapa bawa, tunaondoka, tunakusubiri kibandani. Mungu akusaidie mpendwa, ujue habari ya nguvu ya sadaka. Ujue nguvu ya nini? Ya sadaka. Mungu anakutendea, anakubariki, anakutoa kwenye magonjwa ambayo penginepo ungeishi miaka yote unameza dawa. Presha inaponaga, presha iponi. Mtu anakunyaga dawa mpaka siku anazimia kwenye kiti amelala. Lakini unakuja kwenye madhabahu, Mungu anakufungua kwenye madhabahu. Huwezi kubeba hata sadaka kushukuru, umletee Bwana useme, Bwana, nilikuwa mgonjwa pressure, umeniponya kwenye madhabahu, sadaka yangu ya kushukuru hii hapa. Unakula muujiza, unakula mpaka sadaka ya kushukuru. Shetani anajua, ana hati ya mashtaka juu yako. Unaenda mwaka miaka miwili ukiwa vizuri, kahoma kanaanza, homa inaanza, homa inaanza. Kuja kushika ni pressure, lakini imerudi kwa njia nyingine, maana ingekuja kama pressure Pastor Lucy ataijua. Hata kama matapeli wameharibu sadaka, lakini kanisani tutakuambia hakuna kitu kinakomboa mtu kama sadaka za mtu mbele za Bwana. Bwana Yesu atusaidie. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Na hii injili, mimi nimeshangaa Wapentekoste tu ndio wapendi habari za sadaka. Lakini ongea na watu wanaoenda kwa waganga, watakwambia pasta, sadaka kitu cha muhimu sana kwenye madhabahu ya wachawi. Hata nani ameongea hapa, hata Edwin amesema hapa. Nafikiri kanaongea kwa sababu ya ile historia ya zamani kalifanyaga. Maana kila mtu ana historia yake ya mwanzo. Edwin ameongea hapa, amesema watu wakija kanisani lazima wawe wanakuja na sadaka.
Akasema ni kitu cha lazima, na akasema hata kwa mganga mtu aendage bila nini? Yamkini hata yeye alienda kwa waganga anajua hiyo kanuni. Aliendaga maisha ya mwanzoni kabla hajaokoka. Unashangaa nini? Si anajua kwa sababu alienda. Haleluya, kanisa la Bwana. Wapentekoste wanajua ya kama neema ya Mungu ni ya kuchezewa bure. Kama Mungu aliyeziumba mbingu na nchi anatoa sadaka kwa kile anachotaka kifanyike kwenye maisha yake, wewe ni nani? Atasema natamani mume wangu aokoke, lakini hata kumtolea sadaka ya ukombozi huwezi. Ninatamani kuwa tajiri Bwana, lakini sadaka ya kukutoa utukufu huyu ikuingize kwenye utukufu mwingine huwezi kumtolea Bwana. Utazeeka na haya maombi wakati watu wengine wanasonga viwango. Na nimefanya utafiti mimi, nimeona watu wa ulimwengu ni very generous. Yaani kwa yaani hawasumbuki na kutoa. Wapentekoste ndio wanasumbuka na kutoa. Yaani kabla mtu aweke shilingi 5,000 kwenye bahasha ndani ya Tanzania sio ya Kenya, anafikiria mara mbili mbili. Wee! Hii yote na ni shilingi elfu ngapi? Lakini yule mtu wa huko anaombwa ng'ombe. By the way, wacha nikushangaze. Juzi nimekuwa na mtu rafiki yangu sana. Namuuliza, vipi mpendwa, siku hizi ninasikia pasta wako analalamika huendangi kanisani. Akasema bwana, mambo yamekuwa mengi pasta, mambo yameingilia. Nikamuuliza vipi, na wewe ulienda mgodini? Akasema humo humo tu kwenye utafutaji humo, hata migodini tunaenda. Nikamuuliza hata kama ni mgodini, unakosa hata ibada moja ya wiki? Kama wewe ni Jumatano unaenda Ijumaa, unaenda Jumapili. Akasema pasta, ndio hivyo tena. Tukazungumza. Tulipozungumza akafikia kuniambia, pasta, mimi hakuna haja nikudanganye, niliacha imani. Uliacha imani kwa nini? Nimeona miaka ni mingi tunaongojea huko kwenye imani na Mungu atendi. Wazi kabisa. So hiki kitu nisisema, wale walikuwa wanaongea asubuhi, nilikuta anaongea, nikasema hayo mambo yako rohoni. Akaniambia, pastor, wewe ni mtumishi wa Mungu, sina budi nikudanganye. Mimi miaka ambayo nimeokoka na miaka ambayo nimemngoja Mungu imenitosha. Acha tu cha ukweli bila kuficha, nijaribu ufalme wa pili. Nikamwambia, umefika wapi sasa? Akaniambia nilikuwa huko juzi. Na tulipoenda pale juzi, nikamwambia tena, akaniambia tena tumeondoka sisi wote familia nzima, mimi na mke wangu na watoto wote hatutaki mambo ya Mungu. Nikamwambia, niambie mmefikia wapi huko mlikoenda? Akaniambia tumeenda. Kitu kimoja tu ndio kimenishangaza, maana nimeenda pale, sadaka walioniomba ya kwanza ilikuwa ni kubwa, nimesita nyuma kidogo nipige mahesabu. Nikamuuliza uliomba nini? Akaniambia bwana wewe, mganga alituangalia hivi, akasema nyota yetu ni kubwa, sisi ni matajiri, lakini lazima tuoshewe nyota. Na dhabihu na sadaka pekee ya kuoshewa nyota ni mtoto wetu wa pili. Hiyo nilifanya nikasuka, nikarudi nyuma kidogo, nipo kwenye kuangalia angalia niingie ama nirudi kwa Yesu. Kwa hivyo nipo kwenye bonde la kufanya nini? Kukata maamuzi. Mimi nikamwambia nenda Bwana, wewe toa mtoto sadaka, peana. Kama nyota itang'aa kwa sababu ya mtoto. Una miaka mingapi? Akaniambia 28. Mtoto si utazaa, wewe bado ni mdogo, peana sadaka. Yaani unaona mpaka anaambiwa kutoa mtoto hawezi kukataa, yupo kwenye bonde la kufanya nini? Kufikiria afanye nini. Lakini kanisani ambia mtu nenda tafuta kuku wawili jogoo ulete, utasikia mtoto wa pili, pastor saa hii ili ya kuombea naomba kuku. Pastor saa hii naomba nini? Kuku tena wawili, hataki mmoja, naomba wawili. Lakini kwa mganga wakiomba vitu wako radhi wapeleke, maana imani yao inawaaminisha kule kuna majibu kwa sababu ya maisha yao. Na mimi nataka kusema majibu yako hapa zaidi ya pale. Ni elimu tu tulipumbazwa, ni ujinga tu tuliwekewa, ni hali tu nzito, akili zetu zilipigwa upofu. Lakini nataka kusema kwa Mungu ndio kuna majibu tofauti na wapi. Nikiongea ukweli mbele za Mungu, kabla tujaokoka, hata mimi nilikwenda sana sana. Nani hajawahi kwenda kwa mganga tangia kuzaliwa? Inua mkono juu. Ambaye hajawahi kwenda kwa mganga. Haya, Mungu awabariki. Wale wengi ni wale tumeenda, si kweli? Wengi ni wale tumeenda. Nataka niulize, hata wewe waache tu, wamedanganya, lakini waache iishe. Tukubali iishe ili tupate amani, tuendelee na ibada. Wale sasa ambao tumebaki, wale tumeenda, akina Pastor Lucy. Nataka kuuliza, nani mwaminifu mbele za Bwana ya kwamba sadaka zote zile alishawepeleka kwa mganga amehakikisha amezileta kwa nyumba ya Bwana? Inua mkono juu.
Yaani nauliza kwa ufupi, zile sadaka ziko hapa za kwako zinalingana na sadaka zile mwanzoni ulipeleka kwa waganga kabla hujamjua Yesu. Inua mkono juu. Tsunami. Hii ni kusema ile akili ya zamani bado iko kichwani. Hii ni kusema hata kama amekuja ng'ambo hii bado haamini madhabahu ina majibu, bado yuko 50-50. Anaweza kaa hapa, kukiumana anaweza kurudi wapi? Haleluya. Nisikilize nikwambie kitu, chaguo ni leo. Kama sadaka zako zile umeshawahi kupeleka kwa mganga hazijazidiwa na sadaka ambazo ziko hapa, ile madhabahu bado ina nguvu juu ya maisha yako. Ile madhabahu bado iko na legal right, ina hati ya mashtaka juu ya majina yako. Hii ni injili ngumu. Hii ni injili ngumu. Ndio maana kwa sababu ya kukosa ufunuo unakuta watu wanasema, "Yee, Biblia inasema yote yalikwisha msalabani, Yesu alitununua kwa gharama, sisi ni viumbe kipya, ya kale yaliisha." Ya kale yaliisha, maana bado pepo zinakutesa na umeokoka. Ya kale yameisha. Mbona nikiitana hapo unapiga chini kama ya kale yaliisha? Kama ulinunuliwa na kukombolewa na msalaba, mbona bado pepo zinakutesa? Mbona usiku bado unanigwa? Bado biashara yako haijakombolewa. Umekuwaje mpya sasa? Nataka kukuambia hivi, kama umeshakwenda kwa mganga na ng'ombe, leta ng'ombe kwenye madhabahu. Kama ulishaipiga mbuzi kwa madhabahu, ukapelekea mganga na mshirikina, hakikisha kwa Bwana umeleta nini? Mbuzi. Hati ya mashtaka isiwe juu yako tena. Lakini kama bado unafanya mchezo wa paka na panya, ndio maana leo unaombewa unaanguka, kesho Lucy akikuombea unanyanyuka, unaenda hivyo, bado una ule ugonjwa wa kifafa, maana kuna madhabahu ina sadaka zako nyingi kuzidi zile ziko hapa. Na nikwambie, nirudie tena, nguvu ya madhabahu yoyote ni sadaka. Iwe ni madhabahu ya wachawi, iwe ni madhabahu ya Mungu, kinachoidhinisha madhabahu kuwa na nguvu ni sadaka ambazo hiyo madhabahu inapokea. Upo? Nauliza, upo? Madhabahu ya waganga ikipokea sadaka kubwa itatoa majibu. Madhabahu ya Mungu ikipokea sadaka kubwa itatoa nini? Majibu. So kama umeshawahi kukaa tu chini hivi ukahesabu pesa ambazo umepeleka kwa mganga hazilingani na sadaka ambazo umeleta hapa, jikomboe kwenye madhabahu. Hata mwache kunichosha. I'm telling you. Hivi inakuwaje kanisani umeokoka na damu ya Yesu imekuosha, alafu nyota yako inatumiwa na mtu mwingine? Mimi nafanya deliverance, pepo inaniambia pastor, niachie tu basi hii miezi 6 imebaki, nijipange vizuri, maana na ratiba nilikuwa nafanya ili nimalizane na yeye mwaka kesho, ukinitoa nitakubali kwenda. Pastor, nina mradi. Namuuliza na mradi gani? Nina mradi wa kujenga nyumba, alafu nitaka mwezi wa 11 ninunue gari. Nikamwambia hiyo miradi inahusianaje na huyu? Natumia nyota yake pastor, ukinitoa nyota utabeba, ina maana nyumba sitamaliza na gari sitafanyaje? Na huyo ni Mpentekoste hapo kanisani. Bwana Yesu atusaidie. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimsikia leo Pentekoste, habari zikiongelewa kule nje, haya siku hizi injili imeharibika bwana, wachungaji wanataka sadaka. Na huyo Pentekoste anasema, wachungaji sana, hakuna injili, wachungaji wanaongea siku hizi ni sadaka tu. Na ni mtumwa wa dhambi, na ni mtumwa wa shetani. Ya kumkomboa. Yeye ndio wa kwanza kusema siku hizi wachungaji wanataka nini? Sadaka. Wewe umetoa ngapi? Tangia umekuja kanisa umetoa ngapi? Si mimi bado nipo ninatesa kwa zamu. Kuna yako ngapi mimi nimekula? Wewe ambao unasemaga hivyo. Yako ngapi umetoa hapa nikakula? Lakini si bado nipo. Nisikilize, utoe usitoe, bado faida ni kwako. The only sababu, yani injili yoyote nitakupa leo ni kwamba mpendwa, wewe na sadaka uwe mtu na pacha wake. Kama utatoboa katika ulimwengu huu, lazima wewe na sadaka muwe kama kurwa na dutu. Lazima uishi maisha ya kidhabihu zaidi ya maisha ya kimaombi. Lazima ubadilishe mtazamo, uishi maisha ya kinini? Kidhabihu. Nimechoka, nimesikiliza hii mambo nikifanya deliverance mpaka nikasema hapana, Bwana, hii neema nipe na mimi niongee habari ya sadaka leo, maana si mtumishi, si watumishi wengi utawakuta Nitaihubiri mimi. Nisikilize, ni sadaka peke yake itakufikisha mahali ambapo unatakiwa kufika. Ni kujua kuishi maisha ya kidhabihu itakufungulia milango iwe wazi, upate neema ya kufika mahali unatakiwa kufanya nini? Kufika. Mimi nasikiaga nimekereka. Ati niko na mtu hapa kanisani muokovu, alafu aliloko na shilingi 1000 hii ya Tanzania, hata si ya Kenya. Bora hata ingekuwa ya Kenya. 1000 Tanzania, shilingi 50 imeharibia mtu maisha. Shilingi buku moja hivi imeharibia mtu biashara. Shilingi 1000 hivi imefanya mtu na ndoto zake zimekuwa kama mbingu na nchi. 1000 hivi. Hii ni kusema na kumaanisha huyu mtu maisha yake hapendi kutoa dhabihu na sadaka. Na mimi nakuuliza, kama Mungu alijua kutoa sadaka Yesu mwana wa pendo lake, who are you? Wewe nani upingane na injili ya sadaka? Kama Mungu alijua njia pekee ya kumrudisha mwanadamu kwangu ni kutoa sadaka, wewe ni nani upinge injili ya sadaka? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Eh? Juzi nikamwambia mama mwingine pale kwetu Kenya, mume wake ana magonjwa sijui 9, sukari, pressure, typhoid, sijui nini, sijui nini, magonjwa karibu 10, anakunywaga dawa sisi ukitaka sisi tukitaka kunywa dawa tunaweka dawa hapa mkononi ndio unameza. Yeye ile meza anaweka dawa kwenye kibakuli. Mimi sijawahi kuona hiyo. Mimi naona mtu anawekewa dawa hapa alafu anapewa glasi ya maji, anafanya alafu anakunywa maji. Si ni kweli? Huyo niliona kibakuli. Kibakuli ndiye anawekewa dawa zake humo ndani. Nikamwambia nisikilize, huyu baba muinulie sadaka. Akaniambia pastor, unajua tunaomba. Useme niko sabatori. Kama si maombi baba angekuwa ameshakufa. Nikamwambia sikwambia habari za maombi, nakwambia habari ya sadaka. Tumetoa pastor. Juzi tu hapa, juzi tu. Nilimwinulia baba sadaka. Nikamtolea sadaka, nikamwambia ulipeleka sadaka shilingi ngapi madhabahuni? Akaniambia nilipeleka shilingi 5,000. 5,000 na huo ugonjwa ambao baba nao kumuona daktari, kutibiwa mara moja ni shilingi 18,000. Ona vile shetani anacheka Wakristo. Yaani kumpeleka huyo mzee kumuona daktari ni 18,000. Lakini madhabahuni analeta shilingi 5,000. Vinaendana? Nauliza, vinaendana? Wakati mwingine hizi ndio sadaka unasikia Mungu anaziangalia hivi, anazikataa. Yaani wewe ukitoka hapo ukienda Muhimbili unampa daktari 300,000. Lakini ukija madhabahuni Bwana, kwa sababu ya lile lile hitaji ambalo unapeleka Muhimbili, Mungu hapo anampa shilingi 5,000 ya Tanzania. Muhimbili unampa daktari shilingi 3,000. Inaenda kweli? Sisemi Mungu anapenda pesa, lakini lazima Mungu, tunasema kila siku wa kustahili heshima apewe heshima. Ni kweli ni uongo? Sasa Mungu ndiye anastahili heshima. Kama ni kupewa ndiye anapewa sadaka, maana hata ugonjwa ndiye anaweza kuondoa. Oh, la, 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 la. Si unasikia vile mila zimeanza kunywea. Bwana Yesu asifiwe. Kile unachokipenda kwenye maisha ili kiwe chako, lazima ujue namna gani ukitoe pale kilipo kikufikie kwako kisadaka katika jina la Yesu. Mungu alipoona mwanadamu kwenye dhambi, Mungu alipiga mahesabu kama Mungu, akaona ili nimtoe mwanadamu kwenye dhambi, nimlete huku nilipo, the only way, njia peke yake ni sadaka. Akamtoa Yesu. Alafu wewe unataka mume wako atoke kule kwenye ulevi aje huku kwenye wokovu, maombi tu. Nachoma roho ya ulevi, nateketeza, naifunga matita matita, naitupa motoni kwa jina la Yesu. Alafu unamalizia hapo. Hiyo ni A, bado B. Hiyo ni A, bado B. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni A, bado nini? B. B yake hujaigusa hata kidogo. Na siku kanisa la Pentekoste litapenda kutoa sadaka, kuna vitu vidogo vidogo havitasumbua watu. Mimi napataga aibu sana nikifanya mtu deliverance hapa, mheshimiwa, nakuta kwamba amelogwa na kitu kidogo sana. Hebu fikiria, mimi naombea mtu anakuja ananiambia, Pastor, uone vile shetani ametesa kanisa na ametesa akili za watu. Pastor, nina msimu wa kulima umeanza, Nataka unibarikie shamba langu, nataka kuweka mbegu. Pastorlucy nakwambia nenda chukua mchanga wa shambani ulete. Ninakuleta, unaleta mchanga hapa, mimi nakuombea na utamkia baraka. Maana maneno ya nabii yana uhai na uzima. Unarudisha mchanga shambani. Unaenda unapata. Ukipata ndio wewe na pastorlucy mmemaliziana hapo. Nitakuja kwa pastorlucy tena ukija na shida nyingine. Inaenda kweli hivyo? Tuongee tu kweli. Iko sawa, inaenda vizuri. Na hii kwamba si kwamba shetani amejua kulitesa kanisa hivi. Nisikilize vizuri. Biblia inasema kuna mfalme mmoja wa Waamoni, taifa la watu wa mataifa. Alikuwa anapigana na wana wa Israeli miaka nenda miaka rudi. Na nataka ujue kitu kimoja. Sadaka haijalishi imetolewa na mlokole ama imetolewa na mpagani. Sadaka ni sadaka mbele za Bwana. Mungu achunguzake ati hii ni ya mlokole, hii ni ya sadaka ikitolewa ni sadaka, ni sadaka. Sasa huyu mfalme Israeli walikuwa wanamuonea sana kwenye nchi yake, wakimpiga piga kila saa. Wafalme wa Kwanza 3 nafikiri. Siku moja akakaa chini akajiuliza, mbona kila nikienda vitani Israeli wanapiga watu wangu, watu wangu wamekufa wengi, karibuni nabaki kwenye jeshi peke yangu. Akakaa chini akajiongeza, akasema sasa kile nitakachokifanya ninatoa sadaka hata mimi. Naonaga wana wa Israeli siri yao kubwa ni kutoa sadaka. Biblia inasema akasema atatoa sadaka. Yeye akaenda extra mile, hakutoa mbuzi, hakutoa ng'ombe, hakutoa punda, Yeye akaenda nyumbani kwake. Na hapa ndio waganga walijulia siri. Akaenda nyumbani kwake, akamchukua mtoto wake wa kwanza, firstborn, alikuwa ni kijana ambaye ndiye atakuja kumiliki ufalme baada ya yeye kufa. Kijana wake mkubwa ambaye ndiye atakuja kuwa mfalme wa Waamoni baada ya yeye kufa. Akamchukua, akampeleka, hey, akampiga ukutani, akasema Bwana, nimechoka na kupigwa na Israeli. Na unajua ni mtu wa mataifa. Akamwambia Mungu, nimechoka kupigwa na wana wa Israeli, na mimi natoa sadaka niongeze nguvu ya vita kwenye jeshi langu. Akapiga yule mtoto kwenye ukuta, mtoto akafa. Aliposema tu natoa sadaka, Mungu akiwa mbinguni alipokea sadaka. Wakaenda vitani the next round. Israeli pamoja na kuwa walikuwa watoto wa Mungu na wamebeba jina la Bwana, walipigwa kuharibikiwa kwenye jeshi. Yule mfalme na wa mataifa akapokea ushindi. Sasa kama mpaka watu wa mataifa wanajua kutolea Mungu sadaka wakitaka kuvuta vitu vya karibu viwasogelee, wewe ni nani kwa kanisani? Unapingana na injili ya sadaka. Ukisikia tu injili ya sadaka unakuwa kama duduwasha ni kuwasha mwilini. Unasikia kujikuna mwili mzima. Yaani unasikia kitu kinawaka moto ukisikia injili ya sadaka inatamkwa. Na mimi nimekuja nikuambie, it's the only way, ndio njia ya pekee ya ukombozi wako katika jina la Yesu. Huyo mfalme alipotoa tu mtoto wa pekee wa kwanza wa kiume sadaka, Biblia inasema kwenye vita akashinda. Naona hapa kanisani siku nimesema kama vile tuna ziara leo, anasema tunataka gari ya pasta. Sasa mtu amekuja na fungu la 10, anaona sasa fungu la 10 atagawa kwenye sadaka ya hiari, sadaka ya shukrani na kwenye ziara ya gari. Wakristo ndio wanajua kufanya mikono hivi, wanachichigana mikono, na baada ya kuchichigana mikono, shetani hapo hapo anachukua ushuhuda. Kuanzia kesho ukirudi kazini, unatandikwa kazini sawa sawa. Na huwezi kumuuliza Mungu swali, maana Mungu atakwambia mimi sikuiona sadaka yako ya ulinzi, tulipatana fungu la 10 na kutunza na kulinda biashara, mimi sijaona sadaka yako. Utajibu nini tena kwa Mungu kingine? Nasema nini kanisa la Bwana? Kama kuna kitu kitakusaidia kwenye hiyo maarifa kidogo unayo, ongeze hapo injili ya sadaka kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Usitoe sadaka kwa sababu umelazimishwa. Toa sadaka kwa sababu ni part and parcel, ni sehemu ya maisha ya kiimani katika jina la Yesu. Mimi naona mtu anakuja kanisani amebarikiwa na mtoto kabisa. Mtoto hata sadaka ya kanuni ya kumbariki mtoto ipo kwenye madhabahu. Lakini mtu anajifyatua akili tu. Anamletea pastorlucy, mimi si wangu, mimi niko hapa nitabariki. Analeta mtoto madhabahuni kubarikiwa, hajabebea mtoto hata sadaka. Sadaka inafanyaga yale maneno yatangazwa na kuhani kuwa ndio.
Sadaka linabeba haya maneno na kuyafanya kutimia katika maisha ya kile ambacho kinazungumziwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaingia kujenga nyumba, anaingia kujenga nyumba, anaingia kujenga nyumba, hana mapatano yoyote na Mungu, na wachawi walivyojaa mpaka mtaa anaojenga. Ah, pastor, mimi siamini wachawi wako. Alafu nyumba inafika rent inakwama. Ah, pastor, mimi siamini kuna uchawi. Alafu nyumba inafika rent inafanya nini? Unamsikia anasema, pastor, nilianza kamradi pale chini kamenikalia. Saa hizi sio kama vile nilikuwa napata pesa nikikaanza. Mchawi alishapita akafanya nini? Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata juzi nikiwa mahali nikiombea mtu, nikasikia pepo anasema ati mimi hata sikuwa najua mtu amejenga, ati anajifanya kamejenga, ati amejenga nyumba, kamejenga vyumba vinne, ati kamejenga nyumba ya binti, nyumba ya kijana wake, kameweka choo na bafu ndani. Nilipita, pepo anasema nilipita hapo juzi usiku nikapuliza, tuone kama atajenga. Tuone. Pastorlucy, tuone. Pepo ananimogorera macho hivi. Nikamwambia, ah, kanajenga. Na mimi ni pastor wake, hata sijui kama kanajenga. Nikauliza pepo, oh, anajenga huyu. Hajakwambia, hamjui. Ana nyumba pale kubwa karibu vyumba vitano. Kanajifanya ati kanajenga. Nimepita hapo juzi usiku nikafanya mavitu yangu. Ngoja tuone kama atajenga. Kunyanyua kutoka usingizini nikamuuliza, vipi mpendwa, hivi kumbe unajenga nyumba? Eh, pastor, najenga. Lakini siku hizi imenikalia, imekwama. Haleluya. Nyumba sawa unaiona kule, unaona una ndoto ya nyumba. Ili uvute hiyo ndoto, itoke kule kwenye ndoto, ije hapa. Nguvu peke yake ya kuleta kwako ni sadaka. Vinginevyo mtacheza ile mchezo ya wewe na shetani, unavuta na yeye anavuta, unavuta na yeye anavuta, unavuta na yeye anafanyaje? Anavuta. Huo ndio mchezo mtacheza na shetani. Chochote unachokiona pale mbali, kukivuta kije ulipo wewe, nguvu yake ni sadaka. However much utaomba, hata kama utaomba na ndimi, lakini sadaka ndio peke yake ya kuleta hicho kitu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Jina la Mungu wetu litukuzwe. Bila sadaka kuna vitu vitakusumbua kwenye maisha. Kuna vitu vitakusumbua. Yefta alipofuatwa na ndugu zake akaambiwa njoo ukatupiganie. Maana alikuwa na nguvu za mwili. Yefta alijua sio nguvu zangu zinaleta ushindi kwa taifa. Alijua ni sadaka zangu, ni changamano na nguvu zangu zilete ushindi karibu. Sasa Yefta akamwambia Bwana, naenda vitani, lakini siendi vitani kupigana maana najua peke yangu siwezi. Ninakuahidi ukinipa kushinda, kile kitarudi kinipokee kwako na kukupa kama sadaka. Nataka nikuonyeshe watu waliotoa sadaka, wacha hii yako ya 500, watu walitoa sadaka za watoto. Wewe hata kuku inakushinda kuleta kanisani. Kuna waliokutangulia walileta sadaka za watoto wao kwa Bwana. Kwa nini? Anataka Mungu afanye kitu kwenye maisha yake. Yefta ni mmoja wao. Alimpa Mungu sadaka ya binti. Tena sio binti mdogo wa kusema ati hauna uchungu naye. Binti amelea mpaka amefika. Wa kutoa wa kumpa ng'ombe kama Yefta alikuwa Mkuria. Hii binti alikuwa atoe ng'ombe ampe akiolewa. Tena peke yake mtoto. Watu sasa wewe injili tunakubembeleza mpaka tunakwambia leta mbuzi, leta kuku, unasikia afadhali uchinje mbuzi ule mpaka ziozee ndani, lakini usilete madhabahuni. Kuna watu walitoa sadaka za watoto wao na Mungu akawashindania. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua nguvu ya nini? Ya sadaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani ndio kuna watu waongo. Anamwambia Bwana, anamtolea Mungu nadhiri, Bwana nibariki, ukinibariki nitafanya hii. Mambo mangapi umeahidi Mungu utafanya akifanya? Umefanya hata moja? Kanisani ndio kuna waongo. Bwana ukinipa hii, Bwana ukinitetea, Jehova ukifanya hii na mimi nitafanya hii. Haya, Mungu kwa sababu anapenda kupewa, aliposikia tu umemwahidi sadaka, Mungu akafanya kile ulikuwa unataka. Umetoa nadhiri yako mbele za Bwana? Umetoa? Hata kuna mwingine nilikuwa naombea juzi, pepo ananiambia huyu hatutamwachia. Kwa nini? Tumepewa yeye kumtesa. Nikauliza kwa nini? Alisema kwenye kanisa yao atafanya moja mbili Ati aliahidi atatoa dirisha. Akasema kanisani kwao ataahidi atatoa dirisha. Sasa mchungaji amemwomba dirisha mara mbili tatu, akaona imekuwa kero. Akamuuliza pastor, kwani ni yako alikuwa anakutolea ni deni unanidaidai hivi? Ah, Pentekoste mahali wamefika. Mchungaji anamuuliza kwa nia nzuri, pendwa, ile dirisha hivi haitoshani na sadaka ambayo unamtolea Mungu, unahitaji deliverance. Na ni kanisa tu la Pentekoste. Hata kuna ndugu mwingine aliniambia juzi, ati pastor, mimi nilikuwa naomba ungeanza ile system ya makanisa ya dini. Nikamuuliza system gani? Alikuwa ananichekesha siku moja. System ya kutupatia bahasha na risiti ya fungu la 10. Maana hii neema inafanya watu wanakuwa wapumbavu na wajinga kanisani. Hii tu bahasha tunapewa hapo, tubahasha mtu anaweka buku, alafu anashika shika hivi anakuja. Ukienda kuangalia ndani ni buku iko ndani. Na sasa hivi amevaa 25,000 au 30 kwa mvao huu. Ndio maana Mungu anakuwa mchache sana. Matokeo ya kazi ya Mungu kwenye kanisa za Wapentekoste ni kidogo sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama huyu anakuambia aliomba mtoto ni Pentekoste, lakini amekaa kanisani maana hakuna majibu. Ameangalia marafiki zake wa duniani, akaona wanaendesha vigari, akaniambia vijana wadogo wadogo rika yangu pasa wanaendesha mafuso, wanaendesha maharia. Na mimi nikaona nikajaribu maisha. Amekaa kanisani, ajui siri hii, ameona akajiunga na watu wa dunia. Nisikilize, hali haziko hapa, ni ufahamu wako tu umekamatwa mateka. Mafuso na biashara kubwa kubwa ziko hapa, ni wewe tu umekamatwa nini? Ufahamu, haujajua namna ya kufanya. Na tukikuhubiri kama saa hii unasema pastor wiki hii, pastor wiki hii kama mambo ya kwenda vizuri. Wewe kwanza, kama kuna wiki nimebarikiwa ni wiki hii. Kama kuna wiki mambo yangu yamekwenda vizuri ni wiki hii. Kwa hivyo nikuhubiri hii si kwa sababu ya njaa, ninakuhubiri kwa sababu nataka ufanye nini? Ufunguliwe. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usije ukafikiria nahubiri hapa kwa sababu madhabahu haikuwa na kitu wiki hii. Kama kuna siku kuna wiki imekuwa nzuri kwangu kimadhabahu ni hii wiki. Nzuri sana. Ninakuhubiri ili tutoke kwenye laini fulani ya maisha, kwenye umaskini fulani, kwenye uchochole aina fulani, na sisi tuingie kumiliki vitu vikubwa na vizuri ambavyo Mungu ameahidi kwa ajili yetu katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Hivi vitu huwezi kuvipata kwa maombi. Na mimi nikasema, wow, thank you. Si nimekwambia wiki ilikuwa nzuri. Angalia. Na mimi nikasema, kama wewe ni mwombaji, thank you Pendo. Kama wewe ni mwombaji, unajua kuomba vizuri, kwa mfano umefunga siku tatu naomba. Haya maombi usipokamilisha na sadaka, kuna ibada umefanya. Maana leo kanisa la Pentekoste lilidanganyika, shalala la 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 la, wamejua tu hapo. Le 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 la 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 la, alafu anamalizia amen. Hiyo si ibada kamili. Ibada kamili inakamilishwa kwa sababu ya sadaka. Ukishanda rabozae, ukifunga matita matita, ukichoma na kung'oa na kutengeneza na kukata na kufanyaje, maliza alafu useme Bwana, na hii hapa ndio sadaka yangu ya kushanda rabozae. Lakini kama utashanda rabozae uende nyumbani bila sadaka, I'm telling you, hakuna kitu umefanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yoyote, ibada yoyote inakamilishwa kwa sadaka. Bwana Yesu atusaidie. Sadaka inamfanya Mungu afanye kwa wepesi kile ambacho umeomba kwenye maombi. Hasa leo tuna watu wasiojua nguvu ya sadaka, wanajua nguvu ya maombi. Eti mtu anakuja kanisani anaomba, anaomba siku nzima, Jumaa ya maombi, alafu akimaliza anasema amen, anaenda nyumbani. Hapana kitu iko hapo. Na hakuna mtu anaweza kusema kwamba anakosa sadaka. Huo ni uongo. Maana sadaka ni kudanganya, ni pesa, sadaka ni mahindi, sadaka ni viatu, sadaka ni chochote. Sadaka ni chochote. Msije wakati mtu asije akasema pastorlucy anaongea mambo ya pesa na hatuna pesa. Sadaka ni chochote. Nilifurahi siku moja nikimwombea mtu mmoja akaniambia, "Pastor, mimi sina pesa." Nikamwambia nenda utafute chochote kwako uniletee. Akaenda akaniletea vikombe vizuri maridadi sita vya udongo.
Akasema hii ndio sadaka yangu, na hapo hapo mpaka leo sijawahi kumwombea tena. Kwa hivyo usiseme sadaka ni pesa. Sadaka ni chochote ambacho moyo wako umependa kumletea nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wanasema ati matajiri wanatoa pesa zao. Wewe toa. My God. Kuna mahali nimeenda kuhubiri Ujaluoni hapo. Mdada nikahubiri habari ya nguvu za sadaka, alitoa saa, akatoa pochi, akatoa viatu, akatoa sweta, akatoa kikoi, akaleta madhabahuni. Pastor akauliza hapa vipi? Nikamwambia kwani unamhurumia? Weka hapa ni ya madhabahu. Unamhurumiaje? Sasa anaendaje mguu? Akanyage mguu hivyo aende. Kwani wewe ndio umemwambia atoe viatu? Wewe umemwambia atupe viatu? Niliuliza mchungaji wake, wewe umemwambia atoe viatu? Eti hapana. Sasa unamhurumia nini? Wacha kanyage mguu aende nyumbani. Sadaka hii itanena juu yake, kesho atapata viatu vya 50. Amen. Akaniambia sasa ataenda kuulizwa na bwana yake simu. Nikamwambia pastor, wacha kuvuruga ibada. Wewe ndio umemwambia atoe simu, wewe ndio umemwambia atoe saa. Si amezungumziwa na Mungu yeye. Akanyage kubwa kubwa aende nyumbani. Nikamuuliza mbona wewe ungekuwepo wakati wa yule mwanamke alipikia Elisha mkate wa mwisho akala, mtoto anamwangalia, mbona usingeruhusu Elisha akule? Ungekuwa pale ungesumbua nabii. Lakini nabii alikula na akajua ni mkate wa mwisho, na alikula, mtoto yupo anamwangalia. Baadaye akamwambia Mungu wa mbingu akubariki. Sasa pastor akaogopa kuchukua, nikamwambia wewe kwenye gari yangu hapo. Akasema sasa mimi sitabaki na hivi vitu, sijui sijui. Nikamwambia hata hivi zilikuwa sasa kwako. Kwani wewe ndio umehubiri? Si ni za kwangu. Weka kwenye buti ya gari yangu. Nikajieleza mimi mwenyewe nilijua mahali nilizipanda kama sadaka. Haleluya, haleluya. Punguza maombi hayo mengi na kelele nyingi. Muda wa maombi uwe mchache, utafute huo muda mwingine ukamilishe kwa sadaka. Haleluya. Punguza huo muda wa maombi uwe mchache. Kama unaombaga saa, omba dakika 45, 15 zitolee sadaka, alafu uende uone vile mafanikio yatafuatana na maisha yako katika jina la Yesu. Sio unamaliza tu kutoa makamasi na mapua na makamasi na manini hapa, alafu unaamka mkavukavu unaenda. Hiyo sadaka ikamilishwa na nini? Hiyo maombi ikamilishwa na nini? Na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu akubariki. Sadaka ina nguvu. Sadaka ina nguvu. Na mimi sijui nani aliroga wa Pentecost. Sijui nani aliroga wa Pentecost. Sijui mrogi alitoka wapi na aliwaroga na akakufa. Tunaanza kutafuta huo urogi mahali ufanyiwa tuwachimbi wa Pentecost. Maana kama kuna makanisa machoyo na sadaka ni wa Pentecost. Kwa Pentecost wachoyo sana. Akikupa 10,000 yake anakupigia hesabu, yaani 10 nimpe pastorlucy. Hey, hamna. Sikiliza, mimi nina idhini ya kukwea kwenye madhabahu. Biblia inasema Musa alipokuwa anagawanya ardhi wakati ule wa kupokea kutoka kwa Mungu, aliambiwa wagawia mataifa yote 12, kila mtu kwa sehemu. Bwana akaota akasema makuhani wasipewe mahali, maana fungo lao lipo wapi? Madhabahuni. Kwa hivyo usiponitunza wewe, Mungu ananitengenezea mkutano naenda nje, natunzwa, nikirudi nasema asante Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna siku moja nilipotea hapa kama wiki 3 4 mfululizo. Mtu mmoja akanienjoy akaniambia, "Pastor, naona nataka kuanza kuwa tangatanga kama fulani," akamtaja. Akamwambia tena uache huo mchezo. Tena uache kabisa huo mchezo. Kama tunakondea hapa kweli, kwa nini tusiende nje mahali wanajua udhamana wetu? Yaani kama tena mahali nihubiri Jumamosi. Jumamosi tu nihubiri saa vipindi viwili, alafu Jumapili ibada nihubiri ibada kuu, alafu nipewe shilingi 40,000 ya Kenya. Hapo kweli mimi natafuta nini nikihangaika kwenye hii madhabahu? Si afadhali niwe mhubiri wa mtalii. Timo, tafadhali nitalii. Yes. Maana Pentecost walikuwa wachoyo. Na hasa wale watoto wa mchungaji huyo ni wachoyo. Kuna mahali injili kama hii nikihubiri nasikia watu wanasema kweli tumebarikiwa. Lakini wewe kwa sababu umezoea pastorlucy, unaona tu ni mbwembwe za mchungaji. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kampunguza mambo mengi kwenye maisha ya Upentekoste. Humo kwenye huo msururu wa haya mambo mengi, tafuta mahali na nafasi, weka sadaka pale. Weka sadaka pale. Nasema weka sadaka, sio sadaka unakuja umekashikilia. Nikikupa siku moja nafasi hata leo.
Nikupe nafasi, nikuruhusu uende mahali leo na Mama Tele wanahesabu sadaka. Ndio utajua vile Wapentekoste hawana adabu. Anakuja na kashilingi 1,000 amekakunja. Amekakunja, sasa inabidi kafunguliwe kwa umakini, maana vinginevyo katafanya nini? Katachanika. Kama kweli moyo wako umekupa kutoa shilingi 1,000, kwa nini uikunje kunje hivyo mpaka inasema ui inaniumiza katika harambee? Kama una moyo wa kutoa hiyo